Albasar ambayo yanatukia katika maeneo mbalimbali humu nchini. Katika jumba la Harambee tunaarifiwa kwamba viongozi mbalimbali wanazungumzia swala hilo hilo la BBI na yale ambayo wanapendekeza yapunguzwe au yaongezwe. Lakini vile vile waandishi wetu wako katika kila kona ya nchi. Tunaye Kevin Mutai ambaye yuko katika kaunti ya Kilifi katika mji wa Malindi, atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na nini kinachoendelea huko. Tunaarifiwa kwamba baadaye kidogo Waziri Mutahi Kagwe atakuwa anazungumza na wananchi kuhusiana na hali halisi ya maambukizi humu nchini na haswa katika eneo hilo la Pwani. Lakini vile vile katika mji wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru tunaye Bridget Singana ambaye yeye anafuatilia mkutano wa maseneta pamoja na wabunge ambao wanakongamana kujadili swala lilo hilo la BBI. Tunaarifiwa kwamba baadaye kidogo Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga huenda wakazungumzia wajumbe hao wanaokongamana katika eneo la Naivasha. Lakini vile vile katika mji wa Kisumu tutakuwa tunazungumza na Billy Mijungu ambaye ni mmoja kati ya vijana wanaoongoza eneo hilo la Nyanza katika mazungumzo yetu hapo baadaye kidogo. Kwa sasa tuanze naye Kevin Mutai akiwa katika eneo la Malindi. Kevin, haswa kinachozungumziwa na kinachopigiwa darubini ya karibu zaidi huko ni kipi?
Naam, shukran sana Salim Swaleh. Mtazamaji, ni kama ulivyoarifiwa na mwenzangu ni kwamba tumekita kambi katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, ambapo hivi sasa tunamsubiria Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiwa ameandamana pamoja na maafisa tofauti katika wizara hiyo ya afya ili kuweza kutupa taswira kamili kuhusu maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Kumbuka kwamba Kagwe amekuwa katika ziara yake ya hapa Pwani hivi majuzi tu alikuwa amekamilisha kongamano pamoja na magavana na hata mawaziri katika kaunti zote 47 humu nchini ili kuweza kutafuta na kuweza kuchukua tu taarifa na habari muhimu kuliko hali halisi ilivyo kuhusu maambukizi haya ya COVID-19. Kumbuka kwamba eneo la Pwani ni eneo pia ambalo linaendelea kupata maambukizi ikiongozwa na kaunti ya Mombasa ambayo inafuata kaunti ya Nairobi kutokana na maambukizi hayo, na hapa vile vile Kilifi imerekodi zaidi ya visa 500 vya COVID-19 na hususan mji huu wa Malindi ina visa zaidi ya 70. Kumbuka kwamba eneo hili ni kitovu cha utalii na kumbuka kwamba tangu kutokea kwa ugonjwa huu wa COVID-19 sekta hiyo imeathirika pakubwa sana, na hii leo Kagwe atafika hapa kutupa taswira kamili akiwa ameandamana pamoja na Gavana Amason Kingi, gavana ambaye hivi majuzi pia aliweza kutangaza kwamba maafisa 6 katika serikali yake waliweza kupata ama wameambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19, akiweza pia kudokezea kwamba serikali yake imeweka mikakati ili kuweza kupunguza idadi ya wale ambao wataweza kuruhusiwa kuingia ofisini na kutekeleza mujibu wa kuweza kuwatumikia wakazi wa kaunti ya Kilifi, akisema kwamba ni zile idara muhimu pekee ndizo zitakazosalia kuweza kutekeleza mujibu ama kazi yao, na vilevile tutaweza pia kupata taswira halisi kulingana na juhudi za kuweza kuwapima watu na zile sampuli vilevile ambazo zinachukuliwa katika kaunti hii. Kumbuka kwamba ziara yake Kagwe vilevile ataweza kuzuru baadhi ya hospitali na hata sehemu ambazo zinatoa huduma za matibabu, na hususan hapa tuliko naarifiwa kwamba kuna maabara ambayo imeweza kufunguliwa hivi majuzi na ni eneo ambalo linatumika na lina umuhimu sana katika kuweza kupima zile sampuli ambazo zimeweza kupatikana katika eneo hili, na kumbuka kwamba haya yote ni kwa mujibu wa kuweza kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19. Ni maradhi ambayo mtazamaji anaendelea kusikitisha. Kuna taarifa ambazo vile vile tunaweza kuzipokea kwamba kuna maeneo kadhaa hususan kule Mombasa. Kuna simu moja na ripoti ambazo tumeweza kuzipokea hivi majuzi kwamba kuna eneo ambalo kwa siku liliweza kuripoti zaidi ya maafa 5, eneo moja tu mtazamaji. Kwa hivyo ni suala la kusikitisha mno. Haya yote ni kwa sababu mtazamaji, watu bado wanaendelea kukaidi na kutozingatia yale masharti ambayo yalitolewa na Wizara ya Afya ili kuweza kukabiliana na maradhi haya. Na vile vile mtazamaji, tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta tarehe 4, kumbuka kwamba aliweza kuita kongamano na baraza la magavana ili kuweza kuangalia na kuweza kudurusu vilivyo yale masharti ambayo yaliwekwa, na pengine kuna hofu huenda akaweza kuweka mikakati na masharti kali zaidi iwapo basi wenyeji wataendelea kukaidi ama kutofuata masharti haya. Mapema leo kulikuwa pia na operesheni ambayo imezinduliwa Katika kaunti zote sita za Pwani, mtazamaji, na operesheni hiyo ilikuwa kuwanasa wale ambao hususan wahudumu wa matatu ambao wanaendelea kukaidi masharti hayo ya kubeba zaidi ya abiria 8 kama ilivyohitajika ama ilivyotangazwa na Wizara ya Afya. Kumbuka kwamba mtazamaji, tunaendelea kukita kambi hapa, jukwaa limeandaliwa na tunamsubiria Mutahi Kagwe pamoja na maafisa wenzake kuweza kutupa taswira kamili kuhusu virusi vya COVID-19 humu nchini. Ni hayo tu kwa sasa, sina la ziada.
Naam, asante sana Kevin Mutai. Bila shaka mtazamaji, tunatupia jicho la karibu na Kevin Mutai atakuwa anakuletea mengi zaidi katika taarifa zetu hapo saa 7 na baadaye jioni katika NTV jioni na NTV Tonight. Tukitoka katika kaunti hiyo ya Kilifi tuelekee katika kaunti ya Nakuru, haswa katika mji wa Naivasha ambapo mwenzangu Bridget Ngana yuko pale. Bridget, kumekuwa na mazungumzo tangu jana na tumeshaanza kusikia vitisho kutoka upande mmoja kwamba kama hakitaeleweka hivi karibuni basi kutakuwa na pande mbili za BBI, upande wa no na upande wa yes. Unasikia nini kutoka hapo?
Naam, Salim, kama ilivyosema, ndio kumekuwa na hoja tofauti ambazo zimeweza kuibuka kuhusu ripoti hii ya BBI. Na hivi sasa tuko kwenye hoteli ya Great Rift hapa ambapo rais tayari anahutubia wabunge na maseneta ambao wameweza kukongamana hapa tangu jana. Na kile ambacho tumeweza kuweza kutathmini kufikia sasa ni kuwa ni wale ambao wanaunga mkono BBI ama ripoti ya BBI ndio wameweza kupewa nafasi ya kuweza kutoa hoja zao, lakini hapa vile ratiba inavyoonyesha ni kuwa rais anataka wale wabunge wote ambao wameweza kualikwa hapa waweze kuunga mkono ripoti hii jinsi ilivyo bila kufanyiwa mabadiliko yoyote. Wacha tu nikupe taswira ya hii leo vile hali ilivyo. Hapo jana tuliweza kuingia hapa bila bugdha yoyote, hakuna ambaye aliyetuzuia kama wanahabari kufika hapa, lakini hii leo imetuchukua zaidi ya masaa mawili ili kuweza kuingia kujaribu. Amos Kimunya aliweza kusema kuwa hii ni uhamasisho ya wabunge na ni ya wabunge wote zaidi ya 400 ambao wameweza kualikwa hapa, lakini kuna hisia ya kuwa ni wale pekee ambao wanaunga ripoti hii mkono ndio waliweza kuwa hapa. Na pia kufikia sasa tumeweza kuondolewa karibu na hema ambayo rais anaweza kuhutubia pale, lakini hakuna mwanahabari yoyote ameweza kufikishwa pale. Na pia mpambe wa rais na wa ulinzi wake wote wameweza kutolewa kwenye hema hiyo. Na hivi sasa ninavyozungumza nawe Salim, ni rais na Raila Odinga wanazungumza na wabunge bila macho ya watu wa nje, na inaonekana kuwa ni jambo ambalo ni la kipekee kwa sababu tulikuwa tunatarajia kuwa pale pia kupata hata kunasa hotuba ya rais kwa wabunge hawa, lakini tunatarajia kuwa ni kitu ambayo itafanyika baadaye. Wabunge pia wameweza kuwekwa kando, hakuna yule ambaye tunaweza zungumza naye kwa sababu unaelewa kuwa rais akiwa mahali pia hali ya usalama ni ya juu sana, na hakuna mtu ambaye anaweza ruhusiwa hata kutembea ovyo ovyo ama kutoa maoni kabla ya rais ama kabla ya rais kuongea ama wakati rais anaongea. Na ndio maana tungeweza pia kujumuika na baadhi ya wabunge au maseneta walio wanajiita kama vijana ili kuchangia kwenye mada ya leo. Lakini kile ambacho tunaweza kupata ama zile ripoti ambazo tunaweza kupata ni kufikia sasa ni wale ambao wako hapa ni wanasema meli ya BBI imeshang'oa nanga na tayari wako tayari kuhamasisha ama kueneza ujumbe wa BBI kwenye wakazi ama Wakenya ili waweze kuunga mkono ripoti hii jinsi ilivyo bila kufanyiwa mabadiliko yoyote. Lakini kama ulivyosema, pia kuna upande mwingine ambao umeweza kusema kuwa ni lazima maoni yao ama mapendekezo yao ama zile ambao mambo ambayo mada ambao wangependa zibadilishwe kwenye ripoti hii ziweze kutiliwa maanani. Lakini hapa hivi ripoti ni kuwa rais anataka wabunge wote, maseneta wote waweze kumuunga mkono ili wafanikishe ripoti ya BBI ambayo imesemekana itaweza kuunganisha nchi hii na pia kumaliza uchaguzi ambao umekuwa ikizua utata ama ghasia za baada za uchaguzi kila saa.
Asante sana Bridget Ngana. Kinachoendelea inavyoonekana mtazamaji ni kile ambacho wanasiasa wanakiita kamkunji. Hakuna watu wa nje ambao wanatakiwa kuingia huko ndani. Ngana, ukipata sehemu ya kujipenyeza angalau udakue dakue kinachoendelea huko, tutafurahi zaidi. Turudi hapa Nairobi mtazamaji, na kupeleka katika jumba la Harambee ambapo baadhi ya viongozi wanazungumza kwa sasa, tusikie wanasema nini.
The meeting on his behalf, and he instructed CS Matiang'i to do this problem once and for all. So we are very happy. We know Matiang'i is a very, very effective minister. He is a no-nonsense minister, and we have no doubt that this problem of our markets, the Miraa market in Somalia, is now going to be finished. So for us, it's just to thank the president. We know the work has started today because he instructed CS Matiang'i to convene a meeting with his colleague, the Minister for Foreign Affairs And the Minister for Defense, so that the work can start addressing the issues between us and Somalia today, so that that market can be opened. So we want to appeal to our people to keep calm, and wait for the 2 weeks that we have been given so that this market can be opened. Thank
Na je, kuna hili swala ambalo limejitokeza kuwa sasa kama mmeambiwa kuwa huenda soko la miraa likafunguliwa ndani ya siku 14, je, inasaidia vipi katika ajenda ya serikali na BBI?
you. Mambo ya BBI tunaendelea kuangazia na ndio yanaongeleshwa huko Naivasha na wajumbe na rais siku ya leo. Sisi tukiwa Wameru na mimi nikiwa governor nilisema tutaunga BBI kama inatuhusisha na inatuletea faida sisi tukiwa watu wa Meru. Na vile nimeona, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia pesa, pesa imeongezwa ile tunaletewa mashinani kutoka 15% mpaka 35%. Kwa hivyo ile pesa nilikuwa napatia ward 20 million kila mwezi, sasa nitaongeza iwe minimum 40 million, na kila mtu atafaidika mashinani kwa sababu ya hiyo pesa. Kuna mambo mengi ambayo tutaelezwa na tutakuja mashinani. Kile tunaomba kwa sababu rais amewasikiliza na anatufungulia soko ya Somali. Ningetaka kuwaomba Wameru na sisi tumusikilize hiyo mambo ya BBI, tuiangalie vizuri na tuisupport.
Kuna lile swala ambalo pia linajitokeza, Bwana Gavana, la vijana.
Mtazamaji, bila shaka ni Gavana Kiraitu Murungi akiongoza ujumbe kutoka Meru kujadili na pamoja na waziri wa masuala ya usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuhusu swala zima la soko ya miraa katika nchi jirani ya Somalia na katika maeneo mengine humu nchini. Gavana Kiraitu Murungi akisema kwamba serikali inapaswa kuunda jopo litakalohusisha mawaziri wengine wahusika kama vile waziri wa ulinzi, waziri wa masuala ya nchi za kigeni ili kuhakikisha kwamba soko la miraa haswa katika nchi jirani ya Somalia linafunguliwa na wale wakulima wa miraa wanaweza kufaidika na zao hilo. Bila shaka sasa nikupeleka katika swali letu la siku kabla ya kuanza mazungumzo yetu moja kwa moja. Leo tumekuuliza, je, hali ya vijana inaweza kuimarishwa vipi kupitia BBI? Je, hali ya vijana inaweza kuimarishwa vipi kupitia BBI? Na naona tayari Wakenya wameshaanza kuzungumza kwa kinywa kipana hapa. Maoni ni mengi, nitasoma tu mawili matatu kabla ya kuketi chini. Nina huyu hapa ambaye ana mtazamo tofauti kabisa, anaitwa Manu Muanuf, anasema my opinion is all that all students who fail to secure university slots to be 100% enrolled in other vocational training schools, or maybe make it mandatory to join NYS after Form 4. Government should fully train all the youth for free in different fields. Kuna huyu mwingine hapa ambaye ni Ibra. Ibra anasema kwa mtazamo wangu BBI has got a flowering language to lure Kenyans into the life they will regret. Let them implement first the current constitution. I'm sure it can benefit us all. Na huyu kabisa mwisho hapa Marco Ndieke anasema kuimarishwa kwa hali ya vijana sio lazima iwe kwa njia ya BBI. Kuimarisha miundo msingi ya kiuchumi, kupunguza ufisadi na kukuza nafasi za ajira kutasaidia vijana kwa wingi. Ni maoni yako hayo mpenzi mtazamaji. Na sasa moja kwa moja tuingie katika meza yetu ya mazungumzo, na unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTVSasa, @NTVKenya na hashtag yetu ni NTVSasa. Tutakuwa tunaangalia baadhi ya maoni yako baadaye kidogo. Mtazamaji, tutakufungulia line zetu za simu ili tuweze kusikia na wewe kama kijana unasemaje kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa studioni. Ili kutufanikishia mazungumzo yetu ya leo, nina wageni hapa, wote ni vijana chipukizi na wote wanahusika moja kwa moja na yale ambayo tunazungumzia hapa. Ruth Mbogo ambaye yeye ni mfuatiliaji wa masuala Ibuka, ni kijana na vile vile anavaa tu kofia nyingi. Asante sana kwa kufika.
Asante.
Pamoja naye ni Victor Njeru. Victor Njeru ni mmoja kati ya viongozi wa vyuo vikuu na vile vile ni kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Na mwisho kabisa tunaye ndugu Ascon Kamili ambaye ni msemaji wa baraza la vijana humu nchini. Karibuni nyote. Na nitaanza tu na wewe haraka haraka Ruth. Tunapozungumzia swala la vijana, vijana wanasema kwamba tumekuwa tukiambiwa kwamba sisi ni viongozi wa kesho, hiyo kesho haijawahi kufika. Lakini kwa mahesabu ya haraka haraka kuna mapendekezo mengi sana ya kumfaa kijana katika BBI. Wewe unayaamini?
Mwanzo kabisa pale ulipokuwa ukini introduce, ulisahau kwamba sasa mimi ni mgombea wa kiti cha useneta pale Vihiga County wakati ambapo 2022 itakapofika.
Eish.
Kwa hivyo msemo huo wa kwamba vijana ni viongozi wa kesho ni usemi ambao sisi kama vijana tunajaribu kukiuka, ni usemi ambao tunajaribu kuachana nao ili tuweze kuleta uongozi kwa sasa hivi. Mapendekezo yaliyo pale kwenye BBI mimi nayaamini, naona ni kwamba ni mapendekezo ambayo yataweza kusaidia vijana kujikita kimaisha na kuweza kuendelea kimaisha, kwa sababu kuna mapendekezo ambayo yatasaidia vijana kibiashara, yatatusaidia pale ambapo tunatafuta kazi, na ni mapendekezo mengi sana ambayo nina haki kwamba tutazungumzia tunapoendelea.
Endelea na mazungumzo.
Naam.
Kuna mmoja kati ya watazamaji Victor anasema kwamba si lazima BBI ije ili mfae kijana. Kuna sheria nyingi katika katiba yetu ya sasa ilivyo, ambayo sheria hizo zikitekelezwa zinaweza zikamfaa kijana, zinaweza zikamsukuma mbele. Sijui mtazamo wako.
Asante sana Salim. Kwanza niseme ya kwamba mimi kama Victor naunga mkono mambo ya kusema handshake, mambo ya Wakenya kuja pamoja. Lakini kwa hii ripoti ya BBI venye nimesoma, nimeangalia vizuri, nimeona ya kwamba hiyo yote ni urembo tupu. Hakuna kitu inaweza sema ni kitu ya ukweli hapo itafaidi vijana. Kwa sababu ukiangalia kama hiyo mambo ya biashara, unaongea kuhusu kupatia vijana tax holiday, lakini hujajua kwenye huyu kijana atatoa hiyo capital ya kufanya hiyo biashara. Unasema ya kwamba ati kuna mambo ya kusema vijana wapatiwe hiyo help. Lakini unaangalia kijana akishamaliza shule, kuna watu wengi sana wenye wako employed. Na kama tunaweza angalia kwanza kusuluhisha mambo ya unemployment katika hii nchi. Tuseme vijana wakimaliza shule after maybe 5 years wanapatiwa grant. Wakishapatiwa grant itawezesha wakishamaliza shule immediately waanza biashara, ndio biashara inaweza kuwakimu maisha. Hakuna mtu akona shida ya kulipa tax. So hiyo tax holiday haitasaidia vijana hata kidogo. Naam.
Billy, tunaye vile vile Billy Mijungu katika upande wa Zoom kutoka mjini Kisumu, ambaye na yeye ni mmoja kati ya vijana viongozi katika eneo la Nyanza. Karibu sana Billy, labda hata kabla sijakuja kwa mgeni wangu hapa studioni Ascon, labda wewe kwa upande wako, manake hili suala la vijana kuwa wanatumika tu wakati wanasiasa wana maslahi yao mbele, linaonekana bado ni mtego mkubwa kwa vijana.
Hey, well, Salim, si corona. Asante sana lakini maneno ya vijana imekuwa ni changamoto katika nchi kwa muda mrefu sana. Isitoshe sasa hivi tunajaribu kufanya organization ya vijana wa Nyanza ili wasikike. Lakini kumbuka pia nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana katika nchi ya Kenya na nimeweza kukumbana na mambo ya vijana kwa muda mrefu sana. Nafikiri it's true, vijana hutumika sana wakati wa siasa. Ndiposa tunasema, ndiposa mambo ya BBI sasa hivi unaweza kuona wamewekewa mambo yao ya biashara, wako na mambo yao ya AGPO hapo, wamewekewa pia mambo yao ya tax holiday, help. Ndiposa hawa vijana wanaweza kufanya maneno mengine mbali na siasa duni ambayo imeenea sana katika nchi hii, being used during political times, which has really, really not been, I don't know what I can say, but it's not been good for the social well-being of the country.
Asante sana Ascon, labda tukija kwako, wewe ni msemaji wa baraza la vijana, unasema na vijana kila siku. Yapo mapendekezo ambayo Victor anaonekana kama anashaka nayo kidogo, swala zima la kupatiwa holiday, ile tax holiday, swala zima la SMEs za vijana kupatiwa priorities kama ilivyopendekezwa katika BBI. Wewe unahisi kwamba hayo yametosha kwa ajili ya kumfaa kijana?
Asante sana Salim kwa mwaliko wako. Kwanza ni vizuri kwamba sisi wote tukiwa tumekaa hapa na vijana katika nchi yetu ya Kenya wote waelewe ni nini haswa ilizalisha ripoti hii ya BBI. Lazima tujue kwamba tulikuwa na vurugu kila mahali wakati ambapo tulikuwa na uchaguzi ule uliopita, na Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Raila Amolo Odinga walionelea fika kwamba lazima wakuje pamoja, na haswa vijana na akina mama ambao huwa kila wakati kukiwa na vurugu katika siasa zetu wanahisi uchungu mwingi kabisa, ndio waletwe pamoja na wafanye kazi pamoja. Na pili, pia tumeona kwamba kuna wanasiasa ambao wanachukulia wakati huu kama wakati wa kugonganisha Wakenya, ili kwa sababu kwa desturi yao kila wakati ni kuweka wengine upande huu na kuweka wengine upande ule mwingine. Na sisi kama baraza la vijana tumeamua kwamba hatutaki siasa za wengine kuwa pande huu na wengine kuwa pande ule mwingine. Tunataka vijana sasa tusiwe tunapigana, Tusiwe tunatusiana, tunataka kukaa chini na kuzungumza vile anavyosema hapa saizi. Hakubaliani na mapendekezo mengine katika ripoti hiyo, na mimi nakubaliana nayo. Nataka tukue katika mjadala kila wakati, na mjadala huu usiishe tu hapa, lakini upelekwe hadi mashinani kule, tuzungumze, tukuje tuelewane, ili tufikiane, tuseme kwamba sisi kama vijana interest yetu ni hii hapa. Vile anavyosema kwamba kuna tax holiday ambayo imependekezwa pale katika ripoti. Vile vile tax holiday haijaachiliwa tu hivyo tax holiday. Wanasema kwamba vijana kwanza watapewa wakati katika vituo vile vidogo vidogo pale eneo bunge la udiwani huko chini, waende wafunzwe vile ya kufanya biashara, waende waoneshwe vile ya kupata mikopo. Hivyo basi wakishaanza biashara zao, ile tax holiday ni ili kuwapa wakati wakuze biashara yao kidogo kidogo hadi miaka 7. Mimi kama mfanyabiashara najua kwamba ukitolewa ushuru au lipi ushuru kwa miaka 7 ni kikubwa kabisa katika biashara yako.
Ruth, Victor anasema hapa na nadhani ni muhimu tulizungumzie hili kwamba unapozungumzia swala la biashara, sio wengi wana uwezo huo wa kibiashara, sio wengi wana ufahamu huo wa kibiashara.
Naam.
Kuna vijana wengi ambao wanataka tu ajira ya leo, mkono uende kinywani. Hawajafikia hicho kiwango cha kuanza kufikiria nitauzaje mayai na hata swala zima la ule mtaji, capital ya kuanzia biashara. Kwa nini tuanze kule juu tusianze chini?
Nakubaliana nawe kwamba kuna vijana ambao madhamira yao ni kwamba waweze tu kupata kazi, na haswa wanapoenda shule kuna masomo au kuna courses ambazo huwezi enda kwenye biashara haswa. Lazima uende labda uende ukapatiwe kazi au ujianzishie biashara yako, lakini wengi huchagua kwenda kwenye kazi. Mfano tuseme pale engineering, wale ma lawyers, madaktari, wengi wao ni wale ambao wanataka kupatiwa ajira na kupata kazi ambayo watafanya bila haswa kwenda kufanya biashara. Na nakubaliana naye wakati ambapo vijana walizungumza na wakapeana maoni yao pale kwenye task force, kile ambacho vijana waliweza kuashiria ni kwamba kuna changamoto sana za kuingia katika ulingo wa kazi, haswa kazi katika serikali, na walikuwa wakiteta wakilalamika kwamba kuna yale barriers ambazo, yani vile vikwazo ambavyo viko pale ambapo vijana vinafanya vijana wasiweze kuingia kwenye kazi. Mfano kwamba unaambiwa kwamba kabla upate kazi hii lazima uwe na experience ya miaka 5 6 na hujapata nafasi ya kuweza kupata hiyo experience. Mojawapo ya mapendekezo ilikuwa kwamba tuweze kupunguza hizo vikwazo ambavyo vinafanya vijana wasiweze kuingia katika kazi fulani, wasiweze kuingia katika ajira. Kwa hivyo naona kwamba tunapokuwa na pendekezo kama hilo, na tukumbuke kwamba mojawapo ya kazi ya hii commission ambayo inakuja ni kuhakikisha kwamba masuala ya vijana yameweza kuangaziwa katika sekta zote, ikiwamo pia sekta ya kuweza kupata kazi, kwamba shida ambazo vijana wanakumbana nazo za kuweza kupata kazi na pia zile nafasi za kupata kazi za vijana, commission iweze kuangazia masuala kama hayo. Naam.
Kuna mapendekezo ya kuundwa tume ya vijana, na ukiangalia katika mapendekezo hayo nafasi ambazo vijana watakazozipata Victor kupitia tume hiyo ni nyingi. Sijui unazungumziaje hilo?
Salim, kwa kuongea ukweli, unaangalia unaona kuna before kuende hii mambo ya Youth Commission ikue, kulikuwa na mambo yalikuwa naisema Youth Council. Na ukiangalia ile kitu wamefanya, kuna mambo yenye vijana ni vizuri vijana wafungue macho na waelewe. Ukiangalia kama ni mambo ya wamama, because vijana, wamama na people living with disability wote tuko under the same category. Lakini ukiangalia kwa kila county ama kila constituency wamesema kwamba kutakuwa na hizo viti za kina mama. Mbona wanaleta mambo ya commission? Mbona waseme ya kwamba venye tumesema kwa kila county lazima kuwe na kiti ya mama? Mbona waseme kila county kuwe na kiti ya vijana? Ukiangalia juzi niliona Senator Orengo amesema ya kwamba within 14 days watapeleka hii kitu kwa IEBC ndio the referendum question ipatiwe wananchi. Inamaanisha ya kwamba hii mambo ambayo tunajadili ni kesi yenye imefungwa. Mbona wasitupee muda sisi kama vijana? Kwa sababu hii document yenye inaletewa wa Kenya, it's something that tunategemea for posterity for many years to come. Kwa hivyo hakuna mambo ya kuharakisha unasema ati 2 weeks umemaliza, alafu ati unaanza kuleta referendum question. Tupatie wakati kama vijana to discuss hii document, tuone kama kuna kitu yenye iko ndani ama iko ndani. Tulipeana mapendekezo mingi sana hapo hivyo kwa task force, lakini hatujaona kama imezingatiwa. Tupewe fursa ya kuangalia kama mtu anaona kama haiko sawa, acha kila mtu apeane mapendekezo yake, ndio kitafika wakati tuwafikiane juu tukisha change constitution saa hii, hatuta change constitution tena in the next 5 years. Kwa hivyo tupewe muda.
Wewe ukiitwa kwa mfano leo Victor, ukiitwa kama kijana leo ukaambiwa kuna mapendekezo ambayo pengine unahisi unataka kuyatoa, ungependa kusema nini?
But, yes. Ningependa kusema hivi kwanza. Tumekuwa na Youth Fund, tumekuwa na Uwezo Fund. Kama ni mambo ya biashara.
Na ile makosa yenye hii task force inafanya, ina assume ya kwamba vijana wengi ni wenye wamesoma, lakini tunasahau ya kwamba kama mahali mimi nimetoka Gilgil, kuna vijana wengi sana ambao hawajapata hiyo fursa ya kwenda kwa darasa. Tuangalie hawa vijana. Kuna mambo ambayo imekuwa ikiandikwa ndio upate hii pesa ya youth fund. Kuna ile protocol, ile the bureaucratic red tapes zimekuwa mingi sana. Forms juu unajaza, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini. Wanaweza fanya kureduce hizo red tapes, hizo vikwazo vingi sana ambazo wanaweka ndio mtu aweze kufanya capital. Mimi kama mzalendo, na ningependa vijana wazoee kukula kwa jasho yao, kwa sababu kama wewe ni mwanabiashara na kwa hii nchi, unajua kama unataka infrastructure nzuri, kama unataka barabara nzuri, lazima ulipe tax. Kwa hivyo mimi sioni shida na kulipa tax kama naweza kuwa empowered in a way ya kwamba
Kwa hiyo unachosema kwamba wewe ungependa mambo mengi ambayo ule urasimu mwingi, zile protocols ambazo zinafuatwa kwa ajili ya kupata mikopo ilainishwe. Ndicho kikubwa zaidi ambacho unahisi hivyo.
naam, na kulainishwa. Kwa hiyo hahitaji BBI. Hahitaji BBI mahali. Hakuna mahali BBI inahitajika hapo.
Labda Ascon tuje kwako.
Hapo hakuna mahali BBI inahitajika.
Wacha tuje kwako Ascon. Kuna kingine ambacho vijana wanasema kwamba tunazingatiwa tu huku chini, lakini tunapozungumzia expanded executive, watu wanazungumzia prime minister, wanazungumzia deputy prime ministers, wanazungumzia viti kama hivyo. Hatusikii vijana wakitajwa sehemu yoyote kwamba lazima mtu akiwa ni prime minister awe katika umri fulani, yani imewekwa wazi tu kwa ajili ya mwenye nacho akimbie nacho.
Kwanza sioni kama kuna tatizo na hilo kwa sababu viti hivi havijahifadhiwa kwa watu wachache. Ni viti ambavyo vimewachwa pale ili mtu akiwa na ile ambition ya kwenda kuendea hiyo kiti anaiendea na anaipata.
Lakini unajua kuna ambition na kuna uwezo, Ascon.
Kweli.
Kwa sababu unaweza kuwa na ambition lakini huna chochote, huna ubavu huo wa kisiasa. Leo kwa mfano ukitaka kutoka utafute kiti cha urais na tukubwage uwanjani na Rais Uhuru Kenyatta ama naibu rais William Ruto, utawezana?
Kuna wengi ambao wameweza, hata nchi zingine tumeona.
Tuzungumzie Kenya.
Kweli najua kwamba kuna shida ya uwezo, vijana wengi kwa sasa ama vijana wengi wetu.
Nisikukate kauli, na ndio kwa sababu hiyo tuna ile special group ambayo ni vijana, watu wenye ulemavu na akina mama, kwa sababu ya mambo mbali mbali ambayo yamezingatiwa kwa sababu hiyo. Kwa unahisi kwamba vijana wameachwa huku juu na wanaambiwa tu huku wapewe mikopo midogo midogo, SMEs na mambo kama hayo?
Naona ni kwamba tunajaribu kujumlisha vijana wote katika kategori moja na kusema kwamba wote wamewekwa pale chini. Kile tulikuwa tunahitajia kwamba ni kwa sababu ya idadi ya vijana katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza tushughulikia wale ambao wanalala njaa, wale walala hoi kwanza. Wakishapata kile cha kukula, alafu kuna vijana wengine ambao pia wameenda mashule, wale wengine wana hela zao, wale wengine wana uwezo. Wao hawajasitishwa kuendelea na zile ambition zao za kutafuta kiti cha urais, kutafuta kiti cha naibu wa rais, chochote kile. Lakini kile cha muhimu sisi kama baraza la vijana ni tunataka kwamba kijana yule ambaye yuko pale chini apate njia ya kupata chakula chake, apate njia ya kupata ajira. Na hicho tukishai suluhisha hicho, tuna hakika kwamba vijana hawa wataweza kusapoti ama kuunga mkono kijana mwenzao ili afike pale juu. Lakini pale ambapo tuko sasa hivi,
Kwa hiyo unachosema ni kwamba kwa sasa Ascon, sisi vijana tubakie tu watu wa kuunga mkono.
la hasha, vijana wamepewa nafasi kama wale wote wengine ambao wanapania hizo viti. Kama tutaweza jiorganize vizuri na tuhakikishe kwamba kijana mwenzetu akisimamia kiti cha urais ama asimamie kiti cha eneo bunge ama gavana, atasaidiwa. Sisi tukue kama vijana, lakini hatuwezi msaidia yeye kama sisi wenyewe hatuna chakula cha kula. Na tukipewa chakula hicho kwanza na tukipewa ajira kwanza, ndio tutaweza kujiorganize vizuri na tuhakikisha kwamba zile ambitions za vijana wenzetu tunazisaidia kufika pale.
Ruth, tupewe chakula kwanza, tupewe ajira kwanza, tupate nguvu ya kuwatumikia wanasiasa.
Kile ambacho tunapaswa kuelewa ni kwamba mahali ambapo tunaenda tangu tupate katiba yetu ya 2010, wakati ambapo tulianza kutimiza katiba yetu 2010 pale uchaguzi wa kwanza wa baada ya katiba 2013, ni kwamba tumeona ishara za kwamba society, jamii haina shida ya kuunga mkono vijana. Jamii kama haina shida ya kuunga mkono vijana. Ukiangalia pale kwenye county assemblies zetu, idadi kubwa sana ya wale ambao walichaguliwa kama MCAs walikuwa ni vijana. Ukiangalia hapa kwenye Senate, kwa mara ya kwanza tumepata uongozi wa vijana ambao hata sasa hivi tukiangalia jinsi ambavyo wanatuongoza, tunaona kwamba ni vijana ambao wanaweza, ni vijana ambao wanaweza fanya kazi. Kwa hivyo inaashiria kwamba kama jamii tunaendelea kuwa na ile confidence kwamba tunaweza ongozwa na vijana.
Lakini kuna tafsiri ambayo nadhani katika siasa, na wewe ni mwanasiasa, kuna tafsiri ambayo nyinyi mnapotosha.
Na jinsi ambavyo tunaendelea, naam. Naam.
Unaposema Senate tuna viongozi vijana, unakusudia Mheshimiwa Sakaja Unakusudia waheshimiwa wengine ambao tayari wameshaondoka katika ile bracket ya vijana,
Kumbuka kwamba walipokuwa wakipigiwa kura walikuwa katika bracket ya vijana, walikuwa bado hawajafikia miaka 35.
kwa sasa wamefikia.
Wengi wao wamefikia miaka 35, na hatuwezi kataa kwamba walipigiwa kura wakati ambapo walikuwa chini ya miaka 35. Na pia bado wako katika kile kiwango cha youthful. Youthful pia haipaswi kupitishwa kwa kadri ya yani kadri ya nakubali, lakini nakwambia kwamba wakati ambapo walichaguliwa wengi wao walikuwa chini ya miaka 35.
Lakini sheria ndio inasema hivyo, sheria iko wazi.
Sasa hivi hata ukiangalia miaka zao wengi wao ni miaka 38, 39, kumaanisha kwamba walipokuwa wakichaguliwa mara ya kwanza na mara ya pili wengi wao walikuwa chini ya miaka 35. Kumbuka kuna vijana ambao kuna kijana ambaye alichaguliwa kama MP miaka 24. Kile ambacho tunasema ni kwamba vijana wanapopata empowerment, vijana wanapopata kwamba wanapopata kile lishe ambayo wanataka, kwa sababu kile ambacho hufanyika, kile ambacho hufanya vijana wasipigie kura vijana wenzao ni kwamba wanapoenda pale kwenye campaigns wanapatiwa kitu kidogo, kitu kidogo ambacho hawana, wanapigia wale ambao wanawapatia kitu kidogo.
Kwa sababu hawana. Sekunde 30 Victor kujibu kabla sijaenda mapumzikoni.
Na acha niseme ya kwamba nafurahia kiongozi mwenzangu hapa. Amekubali ya kwamba si lazima tukue na BBI ndio vijana wapate fursa kwa serikali. Nikiweza explain niseme BBI ni mnyama ambaye ako na kichwa kubwa sana lakini kiwiliwili ni kidogo. Kwa sababu inazingatia wale ile executive peke yake. Ukisema ni handshake tukuje tusalimiane Salim. Tusalimiane lakini usiniambie sana juu tumekuwa marafiki utakuwa unakuja kula kwangu. Tusalimiane salamu iishie hapo. Ndio the next time ukipata mtu mwingine hata ukinishinda naweza kusema wewe endelea tu kwa roho safi tu. Lakini si ati nakwambia endelea lakini unanipatia conditions. Kwa hivyo hii BBI venye umemuuliza swali mzuri sana. Kwa hiyo prime minister hao watu watano, mbona wangesema kiti hata deputy prime minister mmoja ikuwe ya kijana, ikuwe threshold ni maybe that 5 years and below. Hao watu wenye tumekuja tukiona kama akina Moody Awori wanapointiwa kwa viti, na hizo viti zenyewe ni watu wenye wako 90 years. Na ni vibaya sana kiongozi mwenzangu kusema ati youthful. We don't need youthful leaders. Tunataka youths wakuwe hapo. Below 35 hiyo ndio youth.
Asante sana mpenzi mtazamaji, shikilia hapo hapo, shikilieni pumzi zenu hapo hapo, tupate mapumziko mafupi, manake tukiendelea hivi hata umeme utazimwa, tutashindwa kulipa bills hapa. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako unatazama NTVSasa, tunapata mapumziko mafupi. Leo tunazungumzia swala la BBI na vijana. Usiondoke hapo ulipo.
Washing is not equal to cleaning. Clesoft equals real clean.
Clesoft cleans not just the surface of the clothes, removing stubborn stains easily. Effective antibacterial agent goes deep into the fibers, removing 99.99% of the hidden germ. Congratulations, you are the winner!
Shinda assist ya mita na Absa, the official banking partner of the EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings every month when you deposit into your Absa personal or business account. That's Absa. That's Africanacity.
Sumo Premium Candles. It is made of pure, fully refined paraffin wax. It doesn't have smoke. It has long burning hours. It is non-drip. It doesn't smell.
Always smile and walk with Sumo Kando from Rock Industries Limited. For inquiries, visit our offices at Ndume Road off Lungalunga Road, behind Carton Manufacturers near Sinai Stage. You can also talk to us through 0722 575 619.
From far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child.
Oh my, oh my, oh my days. Life is wonderful. Life is wonderful. Life is wonderful. Life is wonderful. Never understood.
Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya NTV Sasa. Leo ikiwa ni Jumatatu, tunazungumzia nafasi ya vijana katika ripoti ya BBI. Kuna mapendekezo mengi tu ambayo yametolewa, lakini baadhi ya vijana wanahisi kwamba mapendekezo hayo hayalengi kuwanufaisha wao au mapendekezo hayo hayatoshi kabisa kutatua matatizo mengi ambayo vijana wamekuwa wakipitia. Na tumekuuliza swali letu la siku hapa kwenye NTV Sasa, tulikuwa tumekuuliza utupe mtazamo wako kuhusiana na jinsi ripoti hii itakavyoweza kuboresha hali. Je, hali ya vijana inaweza kuimarishwa vipi kupitia BBI? Na ninaye huyu hapa Bob anasema it can't. Even the position being created is for old guard. Look deep, even in the current regime it's about them. Halafu kuna huyu hapa Andrew Tosh anasema BBI haiwezi kuwa dawa mujarabu kwa changamoto zinazokumba vijana. Kuna ripoti nyingi ambazo zimeandikwa kuanzia uhuru wa nchi hii, utekelezaji ndio tatizo. Huyu hapa ni Justus Bingonde anasema mjadala wa BBI ushirikishe kubuni nafasi za ajira kwa vijana, hata ikiwezekana bajeti yake ipunguzwe, sehemu yake itumiwe kubuni nafasi za ajira. Na mwisho kabisa ninaye huyu Kenneth B anasema labda kupitia mikopo zisizotozwa riba. Wewe unaendelea kusema nini mtazamaji? Zungumza nasi @SalimSwaleh001 kwenye Twitter, Salim Swaleh kwenye Facebook, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV. Ni NTV Sasa. Tuangalie sasa yanayoendelea kujiri katika meza yetu ya mazungumzo. Na Ruth, kabla hata ya kwenda mapumzikoni, kulikuwa na mkinzano wa mawazo kati yako na Victor na wengine hapa, na swala kubwa ambalo hata watazamaji wengi ambao ni vijana wanazungumza ni kwamba zipo sheria kwa ajili ya kuendeleza maisha ya vijana, kwa ajili ya kurahisisha maisha ya vijana, kwamba hakukuwa na haja ya kuwa na ripoti nyingine, tutekeleze zile sheria ziko.
Nakubali, naona mahali ambapo wanatoka, na kile ambacho tunapaswa kuangalia ni kwamba BBI ilikuwa inatupa nafasi ya kuweza kuangalia zile sheria ambazo zipo na tujiulize kwamba ni wapi ambapo tumefeli na ni kipi ambacho tunaweza fanya tofauti na yale ambayo tulikuwa tumeangazia kufanya pale hapo awali. Kumbuka kwamba wakati ambapo vijana walikuwa wakikuja kusema kwamba labda mfano zile funds ambazo zilikuwa pale za Uwezo Fund, Women Enterprise Development Fund, Youth Development Funds ambazo zilikuwa pale zimefeli, hazijatusaidia hivi na hivi. Kwa hivyo tunasema kwamba kadri na hayo tuweze kufanya mambo tofauti hivi na vile. Na pia tusisahau kwamba kuna yale ambayo yamewekwa pale kwenye BBI ya vijana ambayo hayakukuwa pale hapo awali, hayakukuwa hapo awali. Mfano kama kile ambacho tunazungumzia hiyo tax holiday ambayo nimesikia mwenzangu hapa akiweza kuikashifu sana. Kile ambacho anasahau ni kwamba kuna sekta hapa nchini ambazo ziliweza kuanzishwa kama tax free sectors na zimeweza kusaidia vijana sana. Anasahau kwamba mfano bodaboda, sekta ya bodaboda ni sekta ambayo ilianza kama tax free sector ambayo ilipaswa kuajiri vijana. Sasa hivi sekta yenyewe imeajiri vijana kadri ya milioni 1.7, na ni watu ambao pamoja wakiungana kwa mwaka mmoja wanaweza huwa wanachanga pesa kadri ya bilioni 359. Pesa ambazo zinaenda kusaidia familia zao, pesa ambazo zinaenda kusaidia jamii zao. Na hawa ni vijana ambao kama hawangekuwa na hiyo tax free sector ya bodaboda, ni vijana ambao wangekuwa sasa hivi ni wezi pale nje, vijana wa kutumiwa wakati wa elections kuweza kuleta rabsha na kujiungana na vita wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo tuangalie mapendekezo haya tuangalie kwamba kuna yale mapendekezo ambayo hayakukuwa pale awali kwa sheria zozote.
ambayo yametolewa kwa sasa,
Na mapendekezo ambayo yameweza kuimprove, yani yameweza
Yameboreshwa zaidi. Wacha tumsikie Billy anasemaje. Billy, ulikuwa umetoweka kidogo wakati mazungumzo haya yakiendelea, na watazamaji wengi hasa vijana ambao wanachangia katika mjadala huu wanasema kwamba hata huko nyuma tumekuwa na taasisi ambazo zimekuwa zikishughulikia masuala ya vijana. Wewe mwenyewe ulikuwa katika Youth Council, kulikuwa na Youth Fund, na tumesikia kashfa nyingi, NYS ambayo ilikuwa inatarajiwa kusaidia vijana katika miaka ya huko nyuma, fedha zimefujwa. Vijana wanauliza wana dhamana gani kwamba hata haya mapendekezo yakitekelezwa watakuwa salama na maisha yao yataimarika?
Asante Swale. Swale, ukiangalia hata serikali kuu yenyewe, hata ukiangalia Ministry ya Internal Security, ukiangalia ministry yoyote ile, pesa zinakujwa. So si eti sasa kama ni ya vijana haiwezi kuvujwa kama iko serikalini. Kuna watu wawili watatu watajumuika pamoja wafanye mambo yao na waibe pesa. So hiyo ni mambo ya kawaida na ni mambo ambayo inafaa ishughulikiwe na EACC na hizo agencies ambazo zinafaa zishughulikie mambo za corruption. Lakini hatuwezi kupuuza mapendekezo ambazo tumeziona, kwani ni mapendekezo mazuri. Ukiona tax holiday, it's a very very important ambit for young people, kwa sababu ukianzisha kuna banks hata saa hizi tunaongea, wakati wanafanya zinaitwa mergers, huwa zinapatiwa tax holidays, big banks. So hii ni pendekezo ambayo sasa hivi imepatiwa tu vijana, lakini si eti haijakuwa. And the best of all, sasa hivi iko katika katiba. Tunataka iweke katika katiba ili isiwe eti ni kitu optional, mtu anaweza kufanya ama minister anaweza kugazette leo tax holiday na kesho asifanye. Inakuwa ni kile ambacho iko na vijana for the next 7 years.
Lakini tumeona sheria nyingi Billy, tumeona sheria nyingi ambazo pia vile zimewekwa, lakini hata zimewekwa ndani ya katiba.
Ukisema mambo ya health,
Tumekuwa na mvutano kuhusiana na two-third gender rule ambayo ni moja kati ya mihimili muhimu sana katika katiba na hata haijatekelezwa. Lakini vile vile tu nimkaribishe tu mtazamaji kwamba anaweza kuwa sehemu ya mjadala huu kupitia nambari zetu za simu ambazo zipo kwenye runinga yako, na tutakuwa tukichukua simu zako japo mbili tatu kuangalia unasema nini kwa upande huu wa pili wa studio. Sasa pengine Ruth hapa, Billy anazungumzia hayo yote na tunarudi pale pale. Tuko na uhakika gani kwamba yale ambayo yamependekezwa, na hata Victor nilikuwa naona akitaka kuchangia, tuko na uhakika gani kwamba haya yote yanapendekezwa ni mambo mazuri yatatekelezwa, kwa sababu sheria nyingi tunazo zimebakia sheria tu. Victor.
Labda nikianza, ningependa kusema kulikuwa na ile Act 2012 ilikuwa inaitwa Small and Medium Enterprise Act. Hiyo ndio ilikuwa na mambo ya kuanzisha biashara na tunaona bado saa hii haijafanya kazi. Hii government ya Jubilee ikianza kazi walisema by the end, under the Big Four agenda manufacturing, wakasema by the end of their term watakuwa wameachieve 1.4 million jobs kwa vijana. Hii ilimaanisha ya kwamba kila siku government inge create 700 and jobs each and every day, ya kwamba kila siku tunasikia vijana 707 wameajiriwa. Hiyo haijafanyika hadi sasa. Na sasa mtu akakaribu kumaliza term yake ndio atuambia sasa kuna tax holiday, kuna BBI, kuna nini. Hiyo yote ni urembo, Salim. Hiyo mambo ishe watu.
Lakini kuna wale watakwambia Victor kwamba ku create jobs hakumaanishi tu ni kuajiri. Naweza ku create job kwa maana kwamba ya kukujengea mazingira ya kufanya kazi.
But unajua hiyo environment kama tumeona venye hii ni promise ingine wanatufanyia ya kwamba ati tutafanya hivyo, lakini kwanza ile mambo yenye waliahidi wa Kenya kwanza tumeona ikifanyika, juu tumeona kutoka hiyo time hadi saa hii bado the rate of unemployment inaendelea kuongezeka. Kama ungekuwa na peana solution, hata data yenyewe si lazima tuone ati wameajiri mtu, tumeona ati mtu ameingia kwa ofisi. Ile rate ya unemployment peke yake ingekuonyesha ilikuwa 15%, sasa imeenda 13%. Hata hutaki watu wafanye kitu kubwa, lakini tunataka tuwe realistic na hii mambo yenye anatuambia. Juu mimi kwangu kabisa sioni kama hii mambo anatuambia ni mambo yenye ni ya ukweli. Hiyo mambo imezingatia tu the executive, na hiyo mambo ya executive iko very clear. Kama ni prime minister iko very clear, lakini ukifika huku chini mambo ya vijana inakuwa changamoto kidogo. Na acha niongee hivi Salim. Hii ni fursa tunapewa kama vijana ya kusimama na future yetu. Kwa sababu ukiangalia watu kama akina Tom Mboya, akina Thomas Sankara, si watu waliongoza kwa kufuata watu wengine, ni watu waliongoza kwa mstari wa kwanza. Hii ni fursa tunapewa kama vijana tukue kwa mstari wa kwanza, tuseme tunataka nchi ielekee aje. Si wazee wakae chini watuambie ati hivi ndivyo nchi itaenda.
Sasa hivi mtu anasema ati lazima hii kitu ikuwe implemented aje na vijana hatujaridhika.
Ascon, swala zima la inclusivity, vijana wanahisi kwamba hata katika kuprepare document yenyewe hawakushirikishwa vilivyo. Ukiangalia kamati kwa mfano ile ambayo ilikuwa ni kamati ya watu 14, ukiangalia watu ambao walikuwa na sifa za vijana ni wangapi?
Kwanza sikubaliani na wewe ukisema kwamba kamati ile ama ile process ya kuitengeneza ripoti hii ilikuwa ile ya wazee peke yao. Mimi mwenyewe ninajua kwamba kuna vijana wengi ambao walihusishwa katika kuandika hii ripoti na kufanya utafiti wa ndani kabisa kwa maneno haya ambayo tumeletewa katika hii ripoti. Lakini vile vile nataka niseme hivi, tumeshinda tukiwa tunalia kila wakati kwamba hatujafanyiwa hivi, hatujafanyiwa hivi, mara tuliahidiwa hivi. Na mimi nasema kwa vijana, sisi tuko kama baraza la vijana, tunasema hivi, huu sio wakati wa kulia, huu sio wakati wa kusema mara tuliahidiwa hivi hivi. Tumeshapewa fursa ya kueleza kwamba ni nini tunahitaji na ni lazima zifanywe sasa hivi.
Unahisi kwamba vijana walishirikishwa vizuri kama msemaji?
Vijana, mimi nikiwa mmoja wao, najua vijana wengi sana ambao walishirikishwa katika kufanya utafiti na kuzalisha ripoti ambayo tunaiongelea siku ya leo. Si lazima vijana wakuwe pale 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 mbele na waonekana ni kama ni hao ndo wanaongoza hiyo.
Kwa nini si lazima vijana?
Sio makosa. Hapana, ndio nasema.
Kwa nini si lazima vijana?
Unajua shida ni moja, shida ni moja. Hii ni shida ya wanasiasa ambao kazi yao ni kugonganisha Wakenya. Saa hizi wanajaribu kutuambia vijana wasiangalie wazee na wazee waende nyumbani. Sio hivyo. Tunahitaji huo fikra za wazee na tunahitaji hiyo nguvu ya vijana. Na ndio sababu mimi nasema wazee wataweza kuwa pale mbele. Kama Raila Odinga ni mzee ametutengenezea ripoti hii ama ni yeye ameanzisha hii ripoti hii. Lakini sisi tukiwa kama vijana tumekuwa pale ndani, tumekuwa tukifanya hii kazi, tumekuwa tukifanya utafiti.
Unaamini kwamba vijana hawafai kuwa pale mbele? Nataka nichukue simu moja Ruth kabla hata tujaendelea. Simon kutoka Bungoma, habari za adhuhuri.
Salama sana.
Karibu sana kwenye mazungumzo.
Asante sana, asante sana kwa mjadala ya hawa vijana.
Asante.
Ninaona kwamba mambo ya BBI ni mzuri, lakini sehemu ambaye sijaielewa sana mimi ni vile tunaingiza vijana. By the way, mimi ni mwalimu.
Aha.
Sasa mimi ninafundisha na lengo langu ni kwamba by the time wanamaliza kusoma wakigraduate, kunakuwa na structures ambaye zimewekwa tayari. Kama ni employment inakuwa kunakuwa na structure ambaye inaeleza vijana namna ambaye namna vile wataajiriwa.
Aha.
Lakini kuja kuambia hawa tu peke yake kwamba tuta create, unajua kama mwalimu sijapatiwa hata ile level ya kuweza kufundisha vijana namna vile wataingia katika employment sector. Kwa mfano kama mtu mwenye ametrain kama daktari, kama mwalimu, inaonekana kwamba baada ya muda fulani ataajiriwa hivi, lakini ukisema utaajiri vijana baada ya utaajiri wapi?
Utawaajiri wapi? Unauliza utawaajiri wapi na utawaajiri kwa kazi gani?
Angalia kwanza tulipoanza hii serikali yote, unajua ajira katika developed countries na developing countries.
Aha. Asante sana Simon, nadhani nimekupata, yani kwamba tunapozungumzia kwamba tutabuni nafasi za ajira kama serikali ina maana gani, ni kazi gani hizo na wataajiriwa kwa msingi upi? Acha nichukue simu nyingine ya mwisho hapa. James kutoka Shanzu, Mombasa, habari gani?
Samahani, ni Jared sio Chen.
Jared, samahani.
Naam, mimi natoka Shanzu.
Habari za Shanzu?
Nashukuru kwako.
Karibu. Asante, nashukuru Mungu anasaidia. Endelea.
Naam, mimi naongea kuhusu vijana, tusidanganyane. Ukweli ni kwamba vijana hawajahusishwa mahali popote, na hii walikosea right from the word go. Ile mwanzo wakiunda ile kamati ya BBI wangeweka vijana ndani, wangeitisha vijana kuwe kuna wanawake na wanaume, kusudi watoe maoni yao ndio yaandikishwe pamoja. Hivi leo tunaambiwa wametengewa mambo ya holiday. Holiday haitasaidia chochote. Ile ni kwamba hii wakienda consensus ni waite vijana wawahusishe pia watoe maono yao.
Asante sana, asante sana Jared, nadhani tumepokea maoni yako na haraka haraka, manake naona muda haunasi. Kauli ya haraka haraka kwa yale ambayo yamezungumziwa kule nje, wanahisi kwamba vijana hawakuhusishwa.
Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba sikubaliani na Ascon kwamba ilikuwa sawa vijana kukosekana kwa ile kamati. Na kwanza mimi wakati ambapo kamati ilizinduliwa niliweza kusema kwamba hapa tulihitaji kupata kijana.
Haikuwa sawa.
Lakini sisi kama vijana kikundi, tulikuwa na kikundi na tukasema Kwamba ni kweli kosa limefanyika, lakini hatutaruhusu kosa hili liendelee. Ndiposa tukajiunga pamoja na tukasema kwamba tutapeleka mapendekezo yetu, na hatukukuwa kikundi pekee cha vijana ambacho kilipeleka mapendekezo. Vikundi vingi sana vya vijana vilipeleka mapendekezo yao, na mimi kama kikundi ambacho tulienda tuliona ni kama 90% ya yale ambayo tulipendekeza yalifika kule. Na kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza hapo awali ya kwamba tuna hakika gani kwamba mapendekezo haya yataweza kutimizwa. Kile ambacho nitasema ni kwamba mojawapo ya majukumu la hii tume ambayo imeweza kuundwa ya vijana ni kuhakikisha
Kama itaundwa.
Ndio hiyo sasa.
kwamba kama itakuwa ni kuhakikisha kwamba mapendekezo haya yote ya vijana na hata yale ambayo hayajakuwa pale kwenye BBI yaweze kutekelezwa, na kuhakikisha kwamba nafasi za ajira na
Victor, tume zimejengwa nyingi, tume zimeandikwa nyingi, zimebuniwa nyingi, lakini bado mapendekezo ambayo yanapaswa kusukumwa na tume hizo hayajatekelezwa mpaka leo.
Salim, kwa kusema ukweli, sungura kesi yake ifanyiwe na simba. Kama simba atakaa chini kudiscuss mambo ya sungura, atadiscuss tu venye atakula hiyo sungura. Kwa hivyo hao wazee hakuna venye watadiscuss mambo ya vijana. Kwa hivyo kwa sababu vijana ni threat. Sisi hatusemi hivi ati kwa sababu tuta remain kuwa vijana for the rest of our lives. But tunataka tukitoka kwa hii kiwango ya kitengo ya vijana, tumeacha foundation mzuri ndio wenye atakuja after sisi wanapata njia ya kupitia.
Wachukue.
Na kijana atachunga mzazi wake na atachunga generation itakuja.
Asante, asante.
Lakini mzee atanichunga mimi peke yangu, lakini azai na generation itakuja.
Asante kwa kumalizia, Ascon.
Nikimalizia ni kwamba tumeona wanasiasa wengi sana ambao kazi yao ni kugonganisha watu kwa kitabaka, kijinsia, kwa vile vyovyote ambavyo watahitaji. Na tunaona kama kijana mwenzetu hapa ameshachemka, hataki kusikia maneno ya wazee. Lakini mimi nikiwa hapa nimesimama kama msemaji wa baraza la vijana, nasema kwamba tunahitaji wazee pia na tunahitaji vijana sana. Lakini cha muhimu ni kwamba hatutaki tena tuone kwamba sheria hizi ama hizi sera ambazo rais wa leo ama hata wa siku zingine zinazokuja atakuja anasimama tu paa ya gari na anatuambia, oh, sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Tunataka ziingizwe kwenye katiba na sheria zetu. Ndio posa hata rais akitoka kuna wengine ambao watakuja na watekeleze hizo.
Na utekelezaji uwe na hakika. Wacha nipatie sekunde 30 Bili kutufungia kauli yako ya mwisho kwa vijana ambao wanakutazama kwa sasa.
Swali naweza tu kusema sisi sote tu support BBI. Kwa hiyo tume ya vijana ambao wanajaribu kubuni, wahakikishe vijana ambao watakuwa kwa service kwa hiyo tume ni wale ambao wamechaguliwa. Wakuwe na mechanism nzuri ya kuchagua vijana kukaa kwa hiyo tume, kwa sababu wasipofanya hivyo basi ni mtoto wa hao mabwenyenye tu ndio watakuwa wamekaa huko, na haitakuwa vizuri kwa kama umenielewa.
Asante sana. Asante. Shukran sana. Asante, bila shaka tumekupata. Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea na mjadala huu ambao ni mpana sana, una wigo ambao ni mpana sana, lakini muda haunasi, tunalazimika kuhitimisha NTVSasa kwa hapa. Natoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki kufanikisha kipindi cha leo. Wageni wangu hapa studioni Ruth Mbogo, Victor Njiru pamoja na Ascon Kamili, na upande huu mwingine kwenye Zoom ndugu Billy Mijungu na wengine wote ambao wamefanikisha kipindi chetu cha leo. Mimi ni Salim Swaleh, nitarudi hapa jioni katika NTV jioni. Kumbuka leo tunakurudishia daftari la lugha ikiwa na sura mpya kabisa. Usikose kujiunga nasi wakati huo. Kwa sasa nakutakia dhuhuri njema, kwa heri.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Do you need to send your parcel or document during this period? The Nation Courier Services, with over 15 years of distribution experience, will deliver it for you. We deliver to every corner of Kenya.
Due to our strong distribution network, have overnight door-to-door service and same-day intra-city service with the security and safety of the client's shipment guaranteed. Your parcel is our priority. We'll deliver it for you. Contact us for delivery on courierservices@ke.nationmedia.com or call 0719 038 739.
Proper sanitation, one of the most pressing needs here in Kisumu, Kenya's third largest city. But entrepreneurs have found new ways of addressing this need and make money while at it.
Durban Port is one of the biggest and busiest in South Africa. An estimated 80 million tons of cargo move through here from thousands of ships like the one behind me all year round.
Here is the famous Attiéké tuna fish dish that Ivorians like so much.
I cannot live without attiéké. I can't. When I eat it, I feel good.
What a relief! Thank you, Gold Crown.
If regular milk makes you feel uncomfortable, try Gold Crown lactose-free milk. Milk that loves you.
As a news director, you also need to put a lot of consideration when it comes to preventing the spread of the coronavirus, especially here in the All right. Yes, and I think that's what I learned. When you do get a sneeze or you feel like coughing, take a tissue paper, put it on your mouth and in front of your nose, and sneeze into it, then roll it down and throw it in your trash can.
Welcome to Pishi Home Chef.
Oh, just perfect.
We're gonna be cooking breakfast.
Making chicken mishikaki, carbonara.
And I'm so happy to be on this show.
Those people think I can't do ugali. I forgot onions.
So I have to call her, literally to call her and ask her and pay your recipe.
Pishi ndio hii.
Check out at Pishi 25